Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwenye hii wiki yetu ya darasa. Sawa jamani? Umemwona mwenzako? Umemwona mwenzako? Tutatembea pamoja. Hapana, we mwenzako ni huyu. Si ndio jamani? Kwa hiyo nyie mtashirikiana, mtatengeneza vikundi. Naomba tuhesabu 1, 2, basi acha. Naomba hesabu 1, 2, 3, 4. Basi hadi watatu. Hadi watatu. Tunaomba mje hapa. Wote mje hapa. Hiki kitakuwa kikundi chetu, tutakuwa na kikundi hiki. Sawa jamani? Tunaomba tena wengine watatu. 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 Tutakuwa na kikundi cha pili. Na hiki kitakuwa kikundi cha ngapi jamani? Kwa hiyo tutakuwa na vikundi vingapi? Vikundi vingapi? 1, 2, 3, vikundi vitatu. Vya watu wangapi wangapi? Sawa. Kama mlivyo, naomba tuzunguke darasa. Tulizunguke hivi. Naomba tulizunguke darasa. Sasa vile vikundi mmejijua. Vile vikundi mmejijua. Naomba tulizunguke darasa tukiwa tumesimama. Tuzunguke hivi hivi. Tuzunguke darasa. Tuzunguke darasa. Sasa tunaenda kwenye hatua ya kujitambulisha, si ndio? Tunaenda kwenye hatua ya kujitambulisha. Inatosha. Inatosha. Naomba uanze kujitambulisha. Jina lako, unatokea wapi na unafanya shughuli gani? Kwa hiyo kwa urahisi sasa, kwa urahisi washiriki wanaweza kujitambulisha kwa namna yoyote, si ndio jamani? Kwa maana jina lako, unatokea wapi na unafanya shughuli gani? Sawa. Labda tuwe na wachache. Jina lako, unatokea wapi na unafanya shughuli gani? Sawa. Nani ambaye anaweza kuzungumza? Sawa. Wachache, wachache kwa sababu ni wengi. Sababu ni wengi.
Mimi jina langu naitwa Judith. Mimi nakaa Gongo la Mboto. Mabibo. Sawa. Mimi naitwa Judith, nakaa Mabibo. Nafanya kazi Fuavita. Wanawake oe. Mimi naitwa Janeti Shabani.
Fanya biashara kutengeneza mbilimbi.
Mimi nakaa Kipawa, nafanya biashara ya kutengeneza mbilimbi.
Naomba tuwapigie pigie makofi. Tumemaliza kujitambulisha. Sawa jamani? Tumemaliza kujitambulisha. Kwa hiyo baada ya kutambulishana, Na tumeweza kuwashirikisha washiriki. Akasema jina lako, unatoka wapi na unafanya shughuli gani. Unaweza pia ukaongeza, labda kila mshiriki akasema angependa kuwa kama nani ambaye anamuongoza kufikia mafanikio katika ujasiriamali. Ni nani ambaye ungependa uwe kama yeye? Lakini pia katika ufunguzi na katika kujitambulisha, ni vizuri ukasema malengo yako. Washiriki wakasema malengo yao kwenye yale mafunzo. Wakati wa kujitambulisha. Kujitambulisha jina, unatoka wapi, unafanya shughuli gani, labda na malengo au matarajio yako kwenye yale mafunzo au semina, si ndio? Ni vizuri. Kwa mfano leo tuko hapa kwenye hii wiki tunajifunza kwenda kuwa wakufunzi wa wakufunzi. Malengo yako ya kuwa hapa ni yapi, si ndio? Matarajio yako ni yapi? Ni vizuri pia wakayabainisha. Tumemaliza kile kipengele. Ndugu washiriki, tumeweza kufahamiana. Tumefahamu kila mmoja anatoka wapi, anafanya shughuli gani, malengo na matarajio yake. Sasa hapo hapo tulipo tukaianze mada. Hapo hapo tulipo tukaianze mada. Naomba mniangalie mkufunzi. Naomba mniangalie mkufunzi. Karibuni kwenye mada ya kwanza. Mada yetu ya kwanza ni mbinu za kuwa mkufunzi. Si kila mtu hapa angefurahi kuwa mkufunzi. Sasa tunaenda kuziona hizi mbinu, lakini tutapitia mada na vipengele mbalimbali. Tunaomba tukaribie hapa. Karibuni wote hapa. Nda kuzungumzia. Mathalan, tunazungumza usindikaji. Usindikaji, mkufunzi usianze kuzungumza kwa kusoma kitabu au handout yako. Washirikishe washiriki katika kufanya kwa vitendo, si ndio? Tunaanza mada ni usindikaji wa bidhaa. Nini maana usindikaji wa bidhaa? Kwa nini bidhaa iwe na usalama? Sasa unakuja kwenye kufanya kwa vitendo, na maana kwamba mada ile itaweza kueleweka vizuri. Uliza maswali wakati wa kuwasilisha mada, kama tulivyokuwa tunafanya hapa. Uliza maswali, washirikishe washiriki. Wakae kwenye vikundi vya wawili wawili. Uliza maswali kwa mmoja mmoja, washiriki wawili wawili, lakini zaidi tumia vikundi. Tumia mbinu mbalimbali kama mlivyosema, tumia mbinu mbalimbali kuwezesha uelewa na washiriki wafurahi. Katika kuwawezesha washiriki wafurahi, tumia nyimbo, tumia michezo na kadhalika, lakini nyimbo zinazoendana na lile kundi. Watu wengine wanatumia sana nyimbo za watoto. Kwa mfano, nyimbo za watoto ambazo huwa wanazipenda ni zipi jamani? Nyimbo za watoto. Napenda napenda nani? Si ndio jamani? Na kadhalika na kadhalika.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.